Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu ambaye umetulinda usiku mzima na hata kutupa tena neema ya siku nzuri ya Jumatano ya leo, ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Baba yetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya uaminifu wako mkuu ambao Baba unauachilia juu yetu. Tunakushukuru Mungu wetu, ni huruma zako Mungu wetu li hai ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na hata asubuhi ya leo tunaziona rehema zako kwa upya mno. Na hivyo Mungu wetu tunakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Mungu wangu, napenda kusema nasi neno lako la kinabii tena siku nzuri ya Jumatano ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tena mwana Mungu, kwanza ni kukumbushe ya kwamba siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutaendelea tena na mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya wiki hii tena. Na wiki hii liko neno la kinabii ambalo Bwana amenipa tena tukaendelee kumwomba Bwana katikati yetu, na ninasadiki kwa neema ya Mungu Roho Mtakatifu ataenda kutuhudumia kwa namna ya kipekee kabisa. Na majira haya na wakati huu nina neno la kinabii tena la kusema nawe. Tumekuwa tukijifunza pamoja jinsi ambavyo ni muhimu sisi kama kanisa tukasimama kwenye nafasi yetu, tukaweza kuwafikishia wanadamu wote Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo tukawa tunajifunza kwa nini inabidi sisi tuhubiri Injili. Nikasema sababu 7 za kuleta roho kwa Kristo. Nianze kwa kujenga msingi huu, mpendwa mwana Mungu, kwamba kanisa ndo chombo pekee ulimwenguni kilichokasimiwa kazi ya kufikisha Injili kwa wanadamu wote. Hakuna chombo kingine ulimwenguni kilichopewa kazi hiyo isipokuwa kanisa. Serikali haiwezi kuhubiri Injili, pamoja na kwamba serikali ndiyo inayosajili makanisa, pamoja na kwamba serikali ndiyo chombo kinachosimamia makanisa, lakini serikali haiwezi ikahubiri Injili. Serikali haiwezi kwenda kutoa mapepo. Serikali haiwezi kuwasaidia watu waweze kufikia uzima wa milele. Ni chombo kinachoitwa kanisa pekee ndicho kinachoweza kufanya kazi hiyo. Kwa unaweza ukaona ni wajibu mkubwa ambao Mungu ametushirikisha kama kanisa. Na mtu mwingine anaweza kajiuliza, nafikiri muhimu kaelewa kanisa ni nini. Wengi wetu tunajua makanisa ni majengo, lakini uhalisia kanisa ni mtu aliyeokoka. Roho Mtakatifu anazungumza kwa kinywa cha Paulo kupitia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura 3 mstari wa 6 mpaka wa 9. Anasema sisi miili yetu ni hekalu la Mungu. Hekalu maana yake ni kanisa au nyumba ya Mungu. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja aliyeokoka ni kanisa, lakini pia mkusanyiko wa watu mbalimbali waliokoka ni kanisa. Ndio maana unaona watu wanapokusanyika waliokoka wanaweza wakawa kwenye jengo, wanaweza wakawa kwenye mashule, kwenye vyuo. Swala la wapi wanakutanika hilo sio shida sana. Watu wanaweza kukutanika hata kwenye mti, watu wanaweza kukutanika kwenye uwanja, hata nyumbani. Ni kanisa hilo. Majumbani mwetu ni makanisa yale, ni makanisa. Kwa taarifa yako, kanisa la kwanza la Agano Jipya lilianza sana kwa watu kukusanyika kwenye majumba yao.
Watu walikusanyika na injili ya Kristo ilipigwa vizuri. Haya majengo yalikuja baadaye sana, sio kipindi cha mwanzo za uanzishaji wa kanisa. Watu walianza kukutanika kwenye majumba yao, walianza kukutanika kwenye majumba yao. Kwa hiyo nikawa ninajifunza na wewe sababu saba kwa nini ni muhimu sisi tukawaleta watu kwa Kristo, tukaleta roho kwa Kristo. Ilizungumza sababu ya kwanza ni kwa sababu Yesu alikuwa mleta roho. Zungumza sababu ya pili jana ni kwa sababu mavuno ni mengi. Leo nitazungumza sababu ya tatu. Leo nitazungumza sababu ya tatu kwa nini ni muhimu, ni lazima sisi tukaleta roho kwa Kristo. Sababu ya tatu ya sisi kuhusika katika kuleta roho kwa Kristo ni kwa sababu watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache. Na hili ni jambo lililo dhahiri kabisa kwamba watendakazi leo katika kuhubiri Injili ni wachache. Ni wachache, inawezekana ni kwa sababu mbalimbali, lakini ninaweza nikakuthibitishia sababu mojawapo ya uchache wa watendakazi ni kwa sababu ya watu kutokuwa na moyo wa utayari kutumwa na Bwana. Si watu wote wana moyo tayari kutumwa na Bwana waende wakahubiri Injili. Sio watu wote, sio watu wote. Watu wengi wamekuwa ni wa kusitasita. Ndio maana usishangae kuona namna ambavyo watumishi wa Mungu tumejazana mijini zaidi kuliko vijijini. Usishangae kuona watumishi wa Mungu wamejazana kwenye ukanda fulani kuliko ukanda fulani. Watu wamekuwa ni wakusitasita. Watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache, mpendwa wangu. Katika nyakati hizi ambazo tunamtarajia Bwana Yesu kurudi, tunatamani sana, na Mungu, mbingu zinatamani sana kuona kuna watumishi wengi wa kike na wa kiume wakisambaa mijini na vijijini kuleta roho kwa Kristo. Mbingu zinatamani sana jambo hili. Katika Isaya sura 6 mstari ule wa 8, katika kipindi ambacho Mungu anatoa tamko kule mbinguni, Isaya analirekodi, anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Ulikuwa ni wito wa Bwana wetu Yesu Kristo alivyokubali kuitika, alivyokubali kutumwa na Mungu Baba, alivyokubali kujidhabihu, akasema, Baba, nitume mimi, nataka kwenda kumkomboa Shagiru kule duniani, nataka kwenda kumkomboa huyu mtu, nitume mimi, nitume mimi, nitume mimi. Mpendwa mwana wa Mungu, leo bado huu wito upo, bado wito huu upo, mpendwa wangu. Mungu bado anatuita, anatamani kuona wanawake na wanaume wanakuwa na utayari kwa ajili ya kwenda kuihubiri Injili. Anatamani kuona hivyo. Bwana anatamani kuona wanawake na wanaume wakikubali kwenda kuihubiri Injili. Anatamani watu watakaokuwa tayari kusema nitume mimi Bwana. Anatamani sana kuona watu wa namna hiyo. Anatamani kuona Baba, anatamani kuona watu wa namna hiyo walio tayari, walio tayari kabisa, ambao wanasema sisi tuko tayari, twende mijini, twende vijijini. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mabilioni ya watu wanahitaji kusikia habari njema. Idadi ya watu wanaoishi ulimwenguni inaongezeka, mpendwa wangu, katika kiwango cha zaidi ya mamilioni na milioni kila mwaka. Kila mwaka watu wanaongezeka. Nafikiri wewe angalia tu, angalia ongezeko la watu mijini, angalia ongezeko la watu mijini. Watu wanaongezeka kila leo, Maana yake mabilioni ya watu wanaongezeka vijijini na vijijini na mijini. Hawa watu wasiposikia, hakika hawawezi wakaokolewa. Na tusitegemee kwamba hawa watu watasikia kwa njia ya redio tu. Tusitegemee kwamba hawa watu watasikia kwa njia ya televisheni tu. Wangapi wana redio? Wangapi wana televisheni? Si wote. Tusitegemee kwamba hawa watu watasikia kwa kwenda makanisani tu. Ndio maana ni muhimu tukaenda mitaani, tukaenda kwenye vijiwe, tukaenda kwenye kona mbalimbali walipo watu, tukawafikishia habari njema. Hawa watu watapotea bila Kristo wasiposikia. Hawa ambao hawajahubiriwa habari njema kamwe hawatasikia Injili mpaka watakapochukua hatua ya tutakapokubali. Amosi 8 mstari wa 11 anasema njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Yaani kuna majira ambayo kutakuwa na njaa namna hii. Mpendwa mwana wa Mungu, kuhamasisha na kuwafundisha watu kuleta roho kwa Kristo kwa njia ya kwenda nje pale walipo watu walipo wenye dhambi, ndio utatuzi wa mashaka haya ambayo tunakuwa nayo. Maelfu ya miji na vijiji kutoka pande mbalimbali za maeneo mbalimbali hawana yoyote wa kuambia kwamba Kristo anaokoa. Hawana maskini wa Mungu. Watu hao wanajikuta wanaishi na kufa bila Kristo, sio kwa sababu wamemkataa, ni kwa sababu hawajasikia. Yaani leo tunapojivunia miaka 2024 tangu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, zaidi ya miaka hii kuna watu bado hawajafikiwa. Tunahitaji, mpendwa mwana wa Mungu, kujikabidhi tena kwenye kanuni ambayo Warumi 15 mstari wa 20 inasema hivi: kadhalika mkijitahidi kuihubiri Injili nisihubiri. Anasema kadhalika nikijitahidi kuhubiri Injili nisihubiri hapo ambapo jina la Bwana limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Mimi ninatamani sana kama kanisa tufikie juhudi hii, tuseme Dar es Salaam makanisa yatosha, twende nje ya Dar es Salaam. Mwanza makanisa yatosha, twende nje ya Mwanza. Lindi mjini kuna makanisa mengi mno, twende nje ya Lindi mjini. Mtwara mjini makanisa mengi mno, twende nje ya Mtwara mjini. Ninatamani tubebe kanuni ya Warumi sura 15 mstari wa 20, tujitahidi kwenda kuhubiri Injili mahali ambapo Kristo amekwisha, ambapo hajatajwa. Twende tusihubiri mahali ambapo tayari Kristo anahubiriwa kila leo, watu wengi wanafikiwa. Kwa kawaida Paulo alipanga kuhubiri Injili katika maeneo ambayo yalikuwa nje ya mazingira ambayo tayari Kristo alikuwa amekwisha kuhubiriwa. Alitamani kwenda pale ambapo watu hawajasikia, waende akawahubirie. Alitamani kwenda mahali ambapo watu hawajasikia. Petro pia alikuwa na nia hiyo hiyo. Kwenye Petro wa pili sura 3 mstari wa 9 anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Sio mapenzi ya Mungu kwamba watu wapotee kabisa, sio mapenzi ya Mungu. Wanapotea kwa sababu hatujawapa Injili, si kwa sababu eti hawataki kusikia, hawataki kumpokea Yesu. Hamna, hamna. Hili ni jambo ambalo nimejifunza kwenye maisha yangu katika huduma za kuhubiri Injili. Hili ni jambo ambalo nimejifunza wazi. Watu wanatamani kuokoka. Watumishi wa Mungu, watu wanatamani kuokoka. Sisi ndo tunaowachelewesha. Sisi ndo tunaowachelewesha, mpendo wangu. Tunawacheleweshaje? Kwa sababu hatujaenda kuwaambia. Hatujaenda kuwaambia. Tukienda kuwaambia, ninakwambia wataokoka. Kuna mambo matatu muhimu yanatajwa katika maandiko kuhusu jambo hili. Jambo la kwanza, kanisa huwa linalala. Watu wanapotea kwa sababu kanisa limelala. Sisi tumelala. Mithali 10 mstari wa 5 anasema hivi, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, tunaziaibisha mbingu sana kwa jinsi ambavyo kanisa tumelala, hatutaki kuwafikia watu. Unajua mbingu zinasikia aibu, tunaiaibisha sana mbingu.
Tunakiaibisha kiti cha enzi. Jinsi ambavyo tumelala. Makanisa leo yamelala. Makanisa yote yamelala leo. Yamelala. Ndio maana unaweza ukaona ile injili ambayo tulikuwa tunaitegemea leo unaona imepotea. Ile injili ya kwenda mitaa kwa mitaa, nyumba kwa nyumba, vituo kwa vituo vya bodaboda, unaona leo imepotea. Nimekuwa nikisema, wako wapi wale vijana ambao waenzi zile ambapo tukimaliza ibada Jumapili wanaingia mitaani kwenda kupiga gospel? Wako wapi leo hao vijana? Wamefia wapi? Kimewapata nini? Shida iko wapi? Kwa nini hawakubali kujitoa kwa ajili ya Bwana? Wapi wametetereka hawa vijana jamani? Wapi? Hebu Mungu ainue roho yako ewe kijana. Usikie deni. Mungu akupe kusikia deni ndani yako, ya kwamba kuna deni la kuhubiri Injili, una deni la kuifanya kazi ya Mungu, una deni la kuwafikia watu ambao hawajaokoka. Vijana, twendeni mijini na vijijini tukahubiri Injili. Tusambaeni kwenye vijiji, tusijazane tu mijini, twendeni pia vijijini. Unasikia wito wa kwenda kijijini, nenda kaanzishe kanisa. Ninakwambia ukienda kijijini ukaanzisha kanisa, ndani ya muda mfupi tu hata kanisa litajaa. Unasumbuka kukaa mjini, unasumbuka kukaa mjini, kule kijijini watu wanahitaji huduma. Ninakwambia ukienda kukaa ukaanzisha kanisa, Roho wa Mungu akitenda kazi ndani yako na ukijibidiisha kutafuta karama za rohoni, ninakupa miaka miwili mitatu, kanisa linafurika. Nenda ukaanzisha kanisa vijijini. Nenda, tusijazane mijini humu, tusijazane mijini. Alafu unajua kila mtu amepewa neema yake tu. Unang'ang'ania kukaa mjini, kumbe neema yako ni vijijini. Kumbe neema yako ni vijijini kule. Mungu akutumia kutoa mapepo, watu waje wamjue huyo Yesu anayetenda kazi. Jambo la pili ambalo ni la muhimu, unaona linatajwa, ni dhambi. Ni dhambi kwamba watu wengine hawamjui Mungu. Tunaonywa, tunaonywa, tunaonywa. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34 anasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Ni dhambi kwamba watu wengine hawamjui Mungu. Tunaonywa tusitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Hii ni dhambi ya kukosa kutenda. Hii ni dhambi ya kukosa kutenda. Nabii Yakobo anaiweka wazi sana, anasema yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Ni dhambi. Tunamtenda Mungu dhambi tunapokataa kuwajibika kwenda kuambia wenye dhambi waokoke. Tunamtenda Mungu dhambi. Hii ni moja ya dhambi ambayo makanisa leo tunaitenda sana. Tumejazana makanisani tu kumwabudu Mungu, hatutaki kutoka. Tunafikiri hapo ndo tumemaliza. Tukienda kuabudu na kutoa sadaka na kumwimbia Mungu tunafikiri tumemaliza. Tunamtenda Mungu dhambi kwa sababu kuna mamia, kuna mamilioni, kuna mabilioni ya watu kule vijijini wanaangamia kwa sababu ya kutokusikia habari njema, ya kutokusikia habari njema. Hivi wako wapi mitume ambao wako tayari kwenda vijijini leo? Wako wapi manabii ambao wako tayari kwenda vijijini leo? Wako wapi wachungaji walio tayari kwenda vijijini leo? Mtumishi wa Mungu, mchungaji unayetumika kijijini, fanya kazi ya Mungu. Bwana yuko pamoja na wewe. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe, mpendo wangu. Mungu yuko pamoja na wewe. Acha wengine wajazane mijini, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Wewe fanya kazi ya Mungu na utalipwa taji sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini jambo la tatu ambalo maandiko linatuambia ni fedheha. Ukweli ni kwamba ni fedheha. Paulo anasema ninanena hayo niwafedheheshe. Kwenye Mithali 10 mstari wa 5 tumesoma, anasema bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Kilio chenye huzuni nyingi za waliopotea hupanda juu mpaka mbinguni kila wakati, kwa sababu sisi hatujataka kuchukua hatua ya kuwafikishia habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwenye Yeremia 8:20 anasema mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Hali hii inatokea hivi kwa sababu tu watenda kazi ni wachache mno. Kwenye Mathayo 9:38 Bwana Yesu anasema, basi muombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi na wewe tuliookoka ni waleta roho kwa Kristo, kwa sababu watenda kazi ni wachache.
Tukubali ukweli kwamba watendakazi ni wachache sana kwenye shamba la Bwana leo. Na Bwana anatoa wito huu, anatoa wito huu kwetu, tuwafikie watu, tuwalete watu kwa Kristo, tuwalete watu kwa Kristo, tuwafikie watu, mpendwa mwana wa Mungu. Kwenye maofisi yetu tuwafikie watu, majirani zetu tuwafikie, ndugu zetu tuwafikie, wafanyabiashara wenzetu, wakulima wenzetu, wafugaji wenzetu, tuwafikie, tuwaambie habari njema za ufalme wa mbinguni. Watu wanakufa kwenye dhambi, maskini wa Mungu. Sisi hatuwafikii, hatuwaambii. Moja ya kosa kubwa ambalo tumelifikiria, unajua tumekaa tunafikiri watu wote wanasikia habari njema, tunafikiri kwamba watu wote wanajua. Sio kweli, sio kweli mpendwa, nakwambia sio kweli. Kuna watu wanasubiri uwaambie. Inawezekana akawa ni jirani yako, unakaa naye jirani yako, unampita kila leo, unaenda kanisani, huna hata muda wa kumwambia twende kanisani, lakini utashangaa kuna siku ukija kumwambia, siku hiyo hiyo ananyosha kwenda kanisani na anaenda kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tusiazumu kwamba watu wanamjua Yesu, hawamjui. Tusifikiri kwamba watu wamekwisha kusikia. Hapana, watu wanahitaji kusikia. Lazima tujibidiishe kuwafikishia habari njema za ufalme wa mbinguni. Twende mpendwa wangu, twende tukawaambie watu, twendeni, twendeni tukawaambie wanawake na wanaume, twendeni, twendeni, twendeni tukawaambie, twendeni wanawake kwa wanaume, twendeni vijana, watu wazima, twendeni tusambaeni, tusambaeni kwenye miji, kwenye majiji, kwenye manispaa, kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye vitongoji. Twendeni tusambae, tuwaambie. Tunatamani, moyo wangu unatamani sana, unatamani nione sana vurugu za Injili kwenye dunia yetu hii ya leo. Ninatamani sana. Tuna mazingira tunaenda kuhubiri Injili, watu wanashangaa, wanasema hatujaona hivi miaka 10 na. Kuna kijiji kimoja tulienda Morogoro kinaitwa Misengere, tukawa na mkutano mwaka jana kwenye majira kama mwezi wa 8 hivi, na ni kijiji ambacho kiko ndani kidogo. Tukaenda kuhubiri Injili, maskini wa Mungu. Wale watu wakawa wanashangaa, wanasema tangu kuumbwa kwa kijiji hiki hatujawahi kuona mkutano wa Injili. Nikajisikia vibaya sana, nikajisikia vibaya sana kwa sababu tumeanzisha kanisa kule, na mwaka jana ndio ulikuwa mwaka wetu kama wa pili, na tukaanzisha mkutano kule, na watu wakabarikiwa kweli kweli, watu wakatiwa moyo kweli kweli, watu wakajengwa kweli kweli, na tukapata watu ambao waliokoka, na ilikuwa ni faida mbele za Mungu. Maana Biblia inasema mtu mmoja anapookoka hapa duniani huwa kuna furaha kubwa sana kule mbinguni. Kwa hiyo tukamtukuza Mungu kwa kweli kwa tendo lile alivyookoa wale watu. Lakini wanasema ndio ilikuwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa kijiji kile, ndio ilikuwa mara ya kwanza wanasikia Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza ukaona huu ni ushahidi ambao uko wazi kwenye kile kijiji kutoka Morogoro vijiji, kutoka Morogoro mjini ni kama kilomita tu 70. Unaweza ukaimagine, unaweza ukafikiri pamoja na mimi jinsi ambavyo kuna makilomita ya maeneo mengi ambayo yanahitaji kufikishiwa Injili kwa sababu watu hawajasikia. Tusifikiri watu wamesikia. Rafiki yangu mmoja, askofu mmoja, akawa ananipa ushuhuda. Tulipata mwaka jana, rafiki yetu mmoja alifiwa na mtoto wake. Kwa hiyo askofu akaenda kuhusika kwenye yale mazishi. Akafika kwenye kile kijiji walichoenda kuzika. Ananiambia hakuna makanisa kule, maskini wa Mungu. Walitembea maili kadhaa, walipofika kule anasema hakuna makanisa, hakuna makanisa, maskini wa Mungu. Wametoka wameenda kule, unajua kwenye mazishi tunapofanya ibada za mazishi tunatiana moyo kwa kuimba zile nyimbo. Anasema tukawa tunaimba nyimbo, lakini ni kile tu kikosi kazi cha watu waliofika pale, waliotoka kwenye lile kanisa ndio kanaimba maskini. Anasema hakuna watu waliokoka huku. Twendeni watoto wa Mungu, vijana wa kike na wa kiume, twendeni, twendeni tukahubiri Injili. Tusiwaache watu wafie kwenye dhambi. Yamkini hata mjini watu wakawa wanasikia Injili kwa wingi kwa sababu ya redio hizi, TV na vitu kama hivyo. Usifikiri kule vijijini watu wanaweza wakawa wanasikia Injili kama hivi unavyosikia hata kwa njia ya redio. Unajua miundombinu hata kule vijijini tu ni shida.
Miundombinu pia ni shida. Usifikiri hata hizi redio zinafika kwa urahisi. Hizi redio pia ni shida kule, maana miundombinu tu ni shida. Wakati mwingine hata umeme ni shida. Usifikiri ni rahisi. Twendeni tukawaambie watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Ninatamani niombe na wewe mpendwa wangu ambaye unasikia Roho Mtakatifu akizungumza na wewe. Hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Jumatano leo ninatubu uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umemwokoa, na mimi ninamleta mikononi mwako, ninamwombea neema ya kwamba ukawe pamoja naye Bwana, ukamlinde, ukamtunze, umsaidie kukua kiroho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamfunike. Ninaibariki Jumatano leo kwa ajili ya watoto wako hao wa kike wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Wema wako na fadhili zako Baba viende pamoja nao. Ninakutukuza Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu ninaifunika Jumatano kwa damu ya mwana kondoo. Wema wako Mungu ukafunike katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu,